Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili la kumpata Baba Mtakatifu ambaye amechukua roho ile ile ya Leo wa 13 na yeye akawa wa 14. Ni moyo wa shukurani. Mtume Paulo anahimiza Wakristo wa Tesalonika na anatuhimiza sisi sote kuwa mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Ndugu zangu wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa upendo wake kwetu sisi viumbe wake. Yeye alituumba bila mastahili yetu kwa namna ya pekee, na sehemu ya ukanda huu, yani upande wa kusini huu, tukiwepo jimbo kuu la Songea, alifanya sehemu ya ufalme wake kwa kuwatuma na kuwawezesha wamishonari waliotuletea mwanga wa Injili. Uwepo wa Injili sio tu umeyabadilisha maisha ya watu, bali pia umeyaboresha mazingira ya kuwafanya sehemu bora na rafiki kwa maisha ya binadamu na viumbe wengine. Shukurani halisi kwa Mungu ni kuendelea kumpokea Kristo na ufalme wake. Tumshukuru kwa kuendelea kushiriki kimatendo kuenzi ufalme wake, kupokea ujumbe wake na kuendelea kumshuhudia kwa kuishi maadili yanayoendana na jina lake.